Baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba wameeleza mwenendo mbaya wa klabu yao na kueleza kwamba baadhi ya viongozi wanapaswa kujiuzuru ili kupisha wale ambao wana maamuzi ya kufanya yale ambayo mashabiki wanahitaji.
Sasa wewe wenzako cameraman wamekaa huko, wewe mgeuzie kwa wewe. Brother, mechi inamalizika, Simba wanatoka sare ya goli 1-1, wanapoteza alama 2 kwa maana ya sare hii. Umepokeaje matokeo kama mwana Simba?
Matokeo nimepokea vizuri wala sio vizuri sana. Kwa sababu nikisema nimepokea matokeo mazuri sijaondoka na pointi tatu. Kila mwana Simba mwenye akili zake timamu alikuja uwanjani kwa sababu ya kuchukua pointi tatu. Kutokana na mechi iliyopita matokeo tuliyoyapata. Tukasema leo tuache kila kitu twende uwanjani kwa support wachezaji ili tuangalie kinachoendelea. Lakini bado yani bundi yuko pale pale anazidi kutembea. Kwa sababu huwezi ukasema tumewagawana pointi wewe ukiwa ni timu kubwa na umetoka kupoteza mchezo mkubwa kama uliopita.
Unadhani kama mwana Simba, unadhani shida ni nini sasa?
Shida baba, nikwambie hata wewe ukiwa ni mwanaume ndani ya familia, una watoto wako, ukishindwa kuiongoza familia yako vizuri, huwezi ukamlaumu mtoto wako hali ya kuwa baba mwenyewe mwenye nyumba unaoongoza familia yako ni mbovu. Kwa hiyo shida inaanzia ndani ya nyumba. Baba anayeongoza klabu ya Simba, ukimwacha rais ambaye anatoa pesa zake, viongozi bado wako chini ya kiwango. Hawajui mpira. Hawajui mpira. Viongozi wetu hatuna viongozi wanaojua mpira. Anayejua mpira ni marehemu Hans Poppe peke yake. Huyo ndio kiongozi ambaye anajua mpira.
Hawa viongozi mlikuwa nao muda mrefu na Simba ilikuwa imeshinda. Ni hizi mechi mbili tu zinafanya sio wanajua mpira.
Unajua Simba viongozi hao tangia waingie, ahadi zao ni Simba kuwa kubwa. Lakini Simba mpaka sasa hivi tunasema sio kubwa. Viongozi wamesema mpira mechi iwe kubwa, lakini mpaka sasa hivi hakuna kinachoendelea chochote.
Hana shida viongozi. Sawa, hata kanisa lina padri. Padri akiwa mbovu anatimiwa na kwa mwingine.
Viongozi wa shida gani?
Sawa. Viongozi wana shida. Sawa. Wao kazi yao kupiga piga hela, kupiga piga hela tu. Sisi tunajua sana. Kwa hiyo Mangungu na wageni wajiuzuru pembeni. Tutafuta wengine tuendelee na kazi.
Unadhani wakiondoka na Simba itarudi kwenye nafasi yake?
Itarudi sana. Tena itarudi fire. Itarudi fire. Itarudi moto.
Mbio za ubingwa kwanza mnazungumzia.
Mbio za ubingwa. Sisi kwanza tuna kipolo kimoja na Azamu, si ndio? Japo Yanga watatuzidi pointi hizi mbili. Umeelewa? Lakini bado mimi nasemaje, bado sijakata tamaa. Bado sijakata tamaa.
Kwa mwenendo huu wa timu yenu mnaweza kuchukua ubingwa ambao mmepoteza miaka mingi?
Inawezekana kwa vyovyote. Inawezekana.
Lakini kama ina mpasuko.
Haina mpasuko. Haina mpasuko. Viongozi wanatuchanganya.
Kwa nini mnaamini viongozi wanachanganya sana?
Tunajua, mimi napiga kula. Uchaguzi nilikuwepo na nimepiga kula. Sawa, tulihujumiwa, Mangungu alikuwa hatakiwi. Alishaumia. Tuwageni hatu alikuwa hatakiwi. Ila amebeba bebwa tu kiaina aina.
Lakini nyinyi ndio mlipiga kura.
Tulipiga kura, tulimpigia Mangungu, sisi hatukumpigia Mangungu. Sawa. Ukazima umeme dakika 5, dakika 5 karudi tunasikia Mangungu kashinda. Vitu ambavyo tulihujumiwa na tunajua kabisa. Iko hivyo.
Yubox TV.
Yubox TV, we empower the future.